Mtembezi TV.
Nikichukulia kwa kipindi cha nyuma na mpaka sasa hivi kuna tofauti. Nyuma Chalinze ilikuwa ngumu, Chalinze ilikuwa shida, Chalinze ilikuwa tabu sana, maji yalikuwa tabu sana. Watu wanasumbuka, kina mama kuhangaika maji, wanakwenda mashambani, wanarudi maji hakuna. Kwa hiyo wanatembea na mandoo ya maji, ilikuwa shida sana. Lakini tunashukuru sasa hivi ile hali ya maji ya kuhangaika na mandoo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi kuna maji ya bomba yanapatikana. Bomba limetoka Wame huko limekuja mpaka Chalinze yote mabomba matupu. Kwa hilo kidogo limewasaidia, maisha ya maji yamekuwa matatizo kidogo yamepungua.
Na ugumu wa Chalinze unakuja kutokana hapo nyuma maisha yalikuwa mepesi, sababu mtu unalima unapata mazao ya kutosha, kwa hiyo pesa ilikuwa haina thamani. Lakini kwa sasa magumu, mfumuko wa bei uko juu, ajira hakuna, hakuna shughuli rasmi, ndio tatizo ugumu wa sasa. Hata ukilima hakuna mafanikio.
Kama unavyoona hapa hakuna tuseme maviwanda sana sana hakuna. Kwa hiyo asili sana sana ni kilimo, na ukija kwa upande wa vijana kwa hivi sasa, kutokana na hali ya zamani, kijana zamani asili yake ni kilimo kuanzia mkubwa mpaka kijana.
Zamani tulikuwa tunalima, hatujui swala labda la biashara, labda aweza kuweka vigenge, labda tuweke labda maduka. Maduka yalikuwa machache, kwa sababu kipindi kile wazee wetu asili yao ilikuwa wanalima ufuta na mtama.
Lakini hivi sasa kidogo, kutokana na wakati unavyoenda, vijana wa sasa kidogo wanatofautiana na zamani. Hivi sasa vijana wengi masuala ya kulimalima sana sana, baadhi yao wapo wanalima, lakini wengine pia wanapenda shughuli kama hivyo unazoona za barabarani, wanajishughulisha ambazo tofauti na kilimo. Kwa hiyo wanategemea sana sana wanaopita njia katika barabara hii ili kupata sababu ya manufaa yao.
Shughuli za kujipatia kipato kwa hapa Chalinze zimekuwa ngumu kwa sababu kwanza ajira hakuna, na vijana wengi wanategemea ajira, na shughuli zozote haziwezi kufanyika kama kusipokuwa na ajira wala kiwanda chochote cha kusababisha kijana anaweza akatoka hapa akabeba labda sehemu kuna chumvi inasagishwa, au akiangalia labda kuna kiwanda cha juisi. Kwa kweli shughuli kidogo zimekuwa ngumu, yani kipato chake kimekuwa kizito.
Utumie nguvu zaidi ndio upate kipato, kwa sababu hakuna kampuni, hakuna kiwanda chochote cha kusema kwamba leo naamka nakimbilia kubangua korosho au nikabangua mananasi kwenye kiwanda nikasindike nipate riziki ya mwisho wa mwezi. Unajua mwanadamu ukiwa na hela ambayo ya kupata mwisho wa mwezi unaipangia malengo. Lakini pesa ambayo kiasi unaipata labda 1000 inaisha jikoni. Kwa hiyo unashindwa hata kusomesha watoto, kuweka maisha bora au malengo ya baadaye ya kwako pamoja na watoto.
Kama usipokimbiza gari basi maisha yako yanakuwa magumu. Kama usipolima kipande kwa mtu ambapo kulimia kipande cha kumsaidia mkulima kwamba twende ukanisaidie kulima ili upate kipato cha kula, hupati. Kwa maana hiyo unakuta mazingira yanakuwa mazito na vijana wengi bado wanakuwa kwenye mazingira wanaingia katika vitendo ambavyo wasivyovitarajia.
Naweza kusema kuna mchanganyiko wa vijana unasema wewe. Kuna wale wanaokimbiza barabarani ambao wanauza kwenye wakitia maboksi wanatia biskuti, juisi, soda, na kuna wanauza mananasi, na kuna wale wanaokatisha tiketi barabarani. Unanipata kaka vizuri? Ehe, yani wao wafanya biashara ndogo ndogo. Na kuna biashara zingine yani hivi kazi fulani vidogo vidogo lakini vya mtaani mtaani, tofauti na zile za barabarani. Kwa hiyo unaweza kusema vijana wa Chalinze shughuli zao sana wale vijana ni barabarani, wanategemea sana barabarani, magari ya wasafiri ya abiria.
Ndio angalau ndio kaona afadhali, elimu hana, kusoma hakusoma mwingine. Kwa hiyo na sinia lake la machungwa, makorosho, si manini, anakimbiza magari tu ili angalau apate kupata riziki. Kwa hiyo hali ile ndio inasababishia mtu aishi yawe maisha magumu sana.
Zamani mambo haya yalikuwa hayapo, mambo ya kukimbiza magari. Unaona, mtu anakaa kwenye biashara kwa sababu kipindi umeme ulikuwa hamna, natumia yale makarabai yale ya kujaza yale na mafuta ya taa. Kwa maana mtu anakaa pale na biashara yake, mtu mwenye gari anasimama, anaenda anakula chakula chake, anaondoka. Mtu anakuja anapima kwenye gari yake kama ni mizani, anapaki gari lake. Na kipindi hicho magari yalikuwa hapiti, mabasi hayapiti mchana, alikuwa anapita usiku. Kwa Kwa maana usiku yale mabasi kishafika mida kama saa 4 saa 3 yanalala Chalinze yote. Kwa maana pale kulikuwa na changamoto ya biashara kubwa, tofauti na sasa hivi mabasi yanapita mchana na biashara zimekuwa ngumu na watu wanagongwa na hospitali hakuna ambaye kusema kwamba mtu akigongwa atapata huduma stahiki.
Kijana kama kijana mpaka anakimbia Chalinze hii kwa sababu mazingira magumu, kazi hakuna, kulima mwingine hawezi, mapoli yapo. Kwa hiyo anaishia anauza poli, anaenda zake mjini akahangaike maisha huko. Kwa hiyo ndio maana singine unakuta vijana wote walikuwa wenye uwezo wa kufanya kazi Chalinze huwaoni, wengi wameondoka, waliobakia ni wahuni wahuni tu.
Ujue utofauti wa sehemu inaendana kutokana na watu. Watu wanapokuwa wengi na ajira zinafanyaje? Hizo sio ajira za ajabu ajabu, lakini zinaongezeka. Lakini zamani watu Chalinze walikuwa wadogo sana, kiasi kwamba watu wachache, kiasi kwamba Chalinze ya zamani sisi vijana tukitembea hapa na kule tunajulikanika wale vijana wa mtaa fulani. Lakini sasa hivi huwezi kujua kama wale vijana wa mtaa fulani, utaona tu watu, lakini mpaka atakapokuja kuna fulani kama wageni wageni. Kwa maana ndio tofauti wa kipindi kile na kipindi cha sasa, kwamba Chalinze kidogo sasa hivi ipo tofauti. Yani sasa hivi kuna watu wengi, na ukizingatia tangia yaje yani lije yani uje mradi wa maji, Chalinze ndio imekuwa kubwa zaidi, watu wamekuwa wengi sana. Ndio maana kwamba Chalinze ya zamani na sasa tofauti.
Maendeleo ya Chalinze nasema kwa sasa hivi ni mazuri kidogo. Ni mazuri kidogo tukiangalia kwamba sehemu nyingi zimeboreshwa, kama zahanati zimeboreshwa sasa hivi. Zamani ilikuwa zahanati iko ambayo kwamba iko kijengo tu kidogo kidogo, lakini sasa hivi zahanati imeboreshwa, ni nzuri, ila kama ni huduma ambazo ndio za ovyo ovyo kidogo. Hilo lazima tuliseme, lakini zahanati majengo yapo na ni mazuri na yanapendeza, ila ndio huduma zenyewe ndio za ovyo tu, lakini kutokana na mambo ya utendaji kazi sasa. Lakini sehemu nyingi zilizokuwa zinaonekana nyingine zimekuwa nzuri, zinapendeza. Kwa mfano hapa kuna zahanati hivyo tunasema, kuna benki. Kwa zamani kwa benki hakuna, ukitaka pesa mpaka uende mbali, ndio bwana. Kwa hiyo kuna mambo ya mahakama yamekaa vizuri tu kabisa. Kwa hiyo ina kimaendeleo ni sehemu ambayo huduma zote zile zinazotakiwa zipo.
Chalinze haijaendelea. Chalinze haijaendelea kwa sababu hakuna chochote Chalinze ambao unaweza kumwambia Mkwere hapa Chalinze kama kuna maendeleo yoyote. Sana sana hati maji yenyewe kutoka ni usiku. Yale ya kunywa kwa binadamu yanatoka usiku. Sasa usiku kama usiku mtu kalala, utatoa maji usiku, ya maji yatamhudumia nani? Kwa sababu binadamu tumelala na maji yanatoka saa 8, na ambapo maji yatakiwa yatoke mchana, wananchi wafaidike na yale maji.
Mimi nasema kwamba Chalinze ya Jakaya kipindi chake kafanya vizuri, barabara, miundombinu ya barabara zipo. Chalinze inaingilia mpaka vijijini, unaweza kwenda hapa mpaka yani unakwenda mpaka Gumba huko kote safi tu. Yani vile vijiji visivyoingilia hivi unaingilika, unakwenda mpaka Sofu huko. Unakwenda mpaka Magidu huko Ngerengere ndio unaingia ndani kote, njia nzuri tu.
Ni miundombinu ndio inasababisha imeendelea, lakini sio uchumi ulio mfukoni kwa mwananchi mmoja mmoja, hapo bado.
Maisha bado kwa vijana wa Chalinze.
Zamani ilikuwa asili hapa ni Wakwere peke yao, kwa hiyo walikuwa kani kama ni hao peke yao, kwa hiyo hata ule mji ulikuwa kidogo haujatanuka. Lakini hivi sasa kuna mchanganyiko mkubwa wa makabila mbalimbali hapa Chalinze. Kwa hiyo hata ule mji kama unavyoona unatanuka na unakuwa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kwamba mji unapanuka. Na hata ukiangalia hata kimajumba, majumba zamani kidogo na hivi sasa tofauti, kati ya wenyeji na hata wageni kidogo wanajitahidi tahidi kuendana na wakati ulivyo.
Chalinze wanauza maeneo yao kwa wageni, yote kutokana na shida tu, kama nilivyokuwa nakwambia. Yeye ana eneo lipo na ana watoto wake wanasoma, hela ya kuweza kuwalipia watoto waende shule hana. Sasa akifikiria kwamba ana eneo, basi kimfaentu chake anakwenda anapiga pale, anaenda kulipa shuleni ada, mwanae anaenda shule.
Mtu anauza mashamba kutokana na hali halisi aliyokuwa naye. Yeye ana shamba kubwa, hana cha kulitumia, hana mtu mwingine yoyote wa pembeni yake kusema msaidie kwa namna moja au nyingine. Pori limekaa bure. Serikali wana mpango mmoja, kama pori limekaa bure ulifanyia usafi, basi wanaligawa kwa watu fulani kwa bei fulani. Kwa hiyo yeye anaona niliuze lile sehemu kubwa iliyobakia nifanye kuilima ambayo ninaweza nikaimudu. Na vile kuiuza, sio anaiuza tu hivi hivi mradi aiuze, anauza kwa maana aidha shida ya njaa, aidha mtoto labda kafaulu, Kashindwa kumpeleka shule, basi anaona ngoja niuze hii sehemu imradi huyu mtoto akafanyeje akasome kwa kupitia hichi kipato. Hii sehemu iliyobakia nitalima. Ndio maana kuta mtu anauza. Hauzi tu pasipokuwa eti mradi auze tu awe na hela, anauza kwa malengo. Kutokana na mzee unayesema ndio mzee wa miaka ile ile ya zamani.
Waswahili wanasema kimfaacho mtu chake. Basi mtoto wake anahitaji asome na yeye eneo nalo anaamua kulitoa ili mradi mtoto wake apate maendeleo. Na kama alikuwa labda nyumba kidogo sio nzuri, basi anaamua kuuza ili mradi kupata sehemu ya kujihifadhi, kujistiri vizuri. Na yeye pamoja na mahitaji yake ya kila siku. Sasa kutokana kama mwingine hana sasa mtaji mwingine, ndio leo ameuza kidogo, ametumia imeisha, kesho anauza kidogo. Wengine nafikia hatua sasa eneo limeisha na alichokifanya hakuna.
Kwa sababu hawana elimu ya ujasiriamali. Angekuwa na elimu ya ujasiriamali, anauza anapata kingine, anaendeleza biashara na kingine analipa shule. Sasa kwa vile hana elimu ya biashara, matokeo yake anauza, anapeleka shule, nyingine anatumia, tena anaenda kuuza sehemu nyingine, matokeo yake yeye anahama eneo pa kukaa hana, kauza poli lote limekwisha, kwa sababu hana elimu ya biashara.
Lakini wengine wananufaika na hiyo limeisha, lakini akija kuangalia kijana wake au vijana wake wameshasoma, baadaye na yeye wanakuja wanamsaidia.
Mimi kwa binafsi yangu kwamba kuuza maeneo sipendelei, kwa sababu yataasili watoto wetu au vizazi vipya vitakapokuja.
Mtembezi TV.